Bana fresh, mambo ni yakwaje?
Bana, naona wananchi mna furaha kweli kweli hapa visiwani Zanzibar leo.
Wananchi tuna furaha kwa sababu kesho wananchi watakuja kwa wingi. Mtani leo kashakaa, lakini ndo mashindano kwa sababu haya mashindano ya Zanzibar, mashindano ya Mapinduzi, sisi wa Tanzania bara tunachukulia poa poa. Timu za Zanzibar ni timu nzuri. Na tukihakikisha hilo kwamba kuna wachezaji wa Tanzania bara ambao wamekuja kule wa visiwani kuja Zanzibar, wamekuja Tanzania wamefanya vizuri. Kwa maana yake sisi huku timu zinakuja kikosi kidogo.
Bana njoo. Naona mtani na ukimbia.
Timu imekuja na vikosi dhaifu. Kwa maana yake sasa msimu unaokuja timu zitakuja na vikosi vipana. Hata mimi kesho Yanga sitoiamini sana kwa sababu wachezaji wangu nawaamini wote hawajakuja.
Simba ndo kama vile michuano bye bye.
Hapana.
Maana Simba hata akishinda hawezi kumkuta Mwamba kwa sababu Mwamba ana pointi 4.
Sawa sawa. Kwa maana Simba anarudi Dar es Salaam. Kwa maana haya mambo amejitakia wenyewe. Haya mashindano sio madogo, vijana wanatafuta nafasi, vijana wanatafuta kusajiliwa. Kwa hiyo wamecheza mpira mwingi watoto. Sio Simba kwa sababu kacheza vibaya au Simba hapana, watoto wamecheza mpira mzuri. Zanzibar kuna mpira mzuri sana. Zanzibar kuna mpira mkubwa sana. Mimi napakubali sana huku. Ila tujifunze sana, tujifunze kuheshimu mashindano haya. Mashindano haya yaheshimiwe. Tulete vikosi ambavyo vina, kwa sababu timu za Simba na Yanga zinapendwa mpaka huko Zanzibar. Watu wananunua jezi, watu wananunua vitu vya Simba, vitu vya Yanga, wananunua kwa kutumia pesa. Kwa hiyo unapoleta wachezaji ambao ni vikosi vya pili vya tatu, unakuwa unayapoozesha mashindano ambayo yameandaliwa kwa gharama kubwa. Maana uongozi sasa hivi umeweka milioni 30, mshindi anakuja anachukua milioni 30. Kwa hiyo ndio tuone mwaka huu kama timu za Zanzibar nazo zinaweza zikapindua meza zikachukua ubingwa huu.
Bwana, ukitazama ni kama vile Simba vijana wamewapelekea moto.
Vijana
Kwa jinsi ambavyo pia leo tumeona wananchi wamefanya usajili. Mudathir Yahya. Mudathir kweli ni nafasi ya Young Africans kwa sasa kuja kuongeza kitu kwenye kikosi cha wananchi?
Hapana. Yaani ndugu mwandishi, Tanzania wachezaji wa ndani wa Tanzania ni wale wale. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kumsajili mchezaji wa ndani, wachezaji wa ndani wa Tanzania wote wana level class moja. Kwa hiyo ni wewe kuchagua tu. Mudathir Yahya Yanga anacheza, ametoka Azamu, hatujui katokaje, ana miezi 6, sijui mimi sijui alikuwa anacheza wapi, lakini Mudathir Yahya mimi namwamini, alienda Singida akarudi Azamu. Kwa hiyo Mudathir Yahya ni mchezaji ambaye ana nidhamu, amecheza timu ya taifa, mchezaji ambaye anajielewa na ana mbambamba yani. Mudathir Yahya yuko vizuri na Yanga atacheza. Shida wa Tanzania tu wakishaingia kwenye Simba na Yanga wanashindwa kupull up ulipo kiwango ulichokuwa nacho, inabidi ukiongeze kiende juu kidogo ili uweze kupata namba. Mudathir Yahya ana tatizo, yuko vizuri.
Kwa ni wazi sasa Faisal mwache alipo aendelee kuwepo.
Hapana, Faisal kwa Yanga ni pengo, lakini pengo hili siku imefikia. Huwezi kulazimisha kitu ambacho kimefikia mwisho. Kama kimefika mwisho, imefika mwisho tu. Hata binadamu tumezaliwa na kuna kufa vile vile. Kwa hiyo inawezekana Mungu amepanga ndio mwisho wetu sisi wa Yanga Afrika kuwa na Faisal, huwezi kulazimisha.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.